Wakati maaskofu wa KKKT 23 walipoandaa waraka, kabla waraka wa kumchafua Mheshimiwa Rais hayati Magufuli haujatoka, nikahangaika kwa mawaziri, nikamtafuta pia aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ambaye sasa ni balozi wa Cuba, hata nani yule Humphrey Polepole, alipokea simu yangu na alinisikiliza. Na baadaye akaniambia, baadaye nikaenda nikaongea na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wakati huo anaitwa nani? Mheshimiwa Bashiru. Bashiru alisikiliza na simu yangu alipokea na alinielewa. Na baadaye nikaelekezwa kwenda kuzungumza na mtu mmoja anaitwa Mheshimiwa Lubinga. Mheshimiwa Lubinga, Kanali Lubinga alinipokea ofisini kwake akanikaribisha, nikakaa naye, nikazungumza naye na akataka kujua nini mbadala wake. Mambo nikazungumza mbadala wake. Na hata ile tamko la Waluteri lilivyotoka halikuweza kusaundi kwa sababu tulijua mapema na ile mipango. Lakini leo ninasikitishwa na vile vile spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, spika wa bunge aliyepita Mheshimiwa Job Ndugai, naye alisikiliza na alinielewa. Lakini ninashangazwa na baadhi ya mawaziri awamu hii waliopo. Ninashangazwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi awamu hii waliopo. Baadhi ya mawaziri wanasimama hadharani wanasema Mheshimiwa Rais tuko pamoja na yeyote ambaye ataenda kinyume na Mheshimiwa Rais hatabaki salama. Najiuliza, kabla chokochoko hizi Mheshimiwa Rais hajaanza kuchafuliwa, kukashifiwa, mbona niliwafuata na niliwaeleza? Hata spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa huyu wa sasa, Mheshimiwa Tulia, nikamtumia message ninamweleza aliyopo na namna haya ya kuyamaliza. Nikaeleza katibu wake, katibu wa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, nikazungumza naye. Ushahidi wa yote haya mimi ninao. Wote naozungumza walikataa kunisikiliza, walikaa mbali na mimi, wakajitenga na mimi. Niliwaambia kabla haya mambo hayajawaka. Ndio maana ninapenda kumuomba Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi Afande Wambura, ikiwezekana hawa watu ambao saizi wamekamata kasi wakijilazimisha kuichafua serikali, mimi naomba waachwe tu. Hata Mbarikiwa aachwe, Tundu Lissu aachwe, yoyote aachwe, hata wapinzani msiwabuguzi, msiwakamate, kwa sababu viongozi wa serikali niliwashirikisha mambo haya kabla hajatokea, hawakutoa ushirikiano. Hata Mbarikiwa mwacheni. Kama viongozi niliwaeleza kabla hajatokea na moto hujapamba. Niliomba jeshi la polisi. Muda mwingine mambo mengine tunayaacha naondoka, sababu viongozi hawa kama kweli wana uchungu na amani ya nchi na heshima ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata wanaojaribu kumchafua Mheshimiwa Rais, yani hapo kuna mimi naamini sasa inanipelekea kwenda kuamini yawezekana viongozi wa serikali hawa ndio wanaofadhili hawa watu
wanaomrushia madongo Mheshimiwa Rais na serikali yake. Inanipelekea mimi kutaka kuamini hivyo, ila sina uhakika. Ila inanipelekea kutaka kuamini kwamba viongozi wa serikali ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewapa neema ya kuwateua na kuwachagua ili wamsaidie kazi, inawezekana baadhi yao ndio wanaofadhili hawa watu wanaojaribu kumzungumzia vya Mheshimiwa Rais. Jamani, mimi nimezungumza nao na niliwaeleza na nikawaambia hivi, viongozi wa dini hawawezi kujibiwa na mwanasiasa yeyote. Ndio maana Chama cha Mapinduzi wakaanza nao ziara kutembea mikoa mbalimbali wakifanya mambo kama hayo, wakijitetea. Walishindwa. Walishindwa. Walishindwa kwa sababu sio wajibu wao. Watumishi wa Mungu tupo, tunajua viongozi wa dini nani anawatuma na kwa sababu gani wanafanya hivyo. Kwa mfano, bandari ya Dar es Salaam kama itaingia, itawekwa kwenye mikono ya mwekezaji, iwe ni Mjapani, iwe ni Mwarabu, iwe ni yoyote yule, maana watendaji wote bandarini pale wataondoka. Mwekezaji ataweka watu wake kwa pale bandarini, na kuna watu ambao na wao hawataki bandari fanyaje ibinafsishwe, yani hapo mwekezaji wakiwa na lengo ya kulinda ajira zao, ijapokuwa ni wazi bandari ya Dar es Salaam haina faida kwa Tanzania, haina faida, haina faida kwa Watanzania, haina faida. Bandari ya Dar es Salaam haina faida kwa uongozi uliopo, haina faida. Maana mara nyingi tumesikia wizi, upotevu wa pesa, mara nyingi tumesikia, na sijawahi kusikia serikali imesema mapato yaliyopatikana kwa bandari ya Dar es Salaam yamefanyia kazi moja mbili tatu. Sijawahi mimi, sijawahi kusikia. Kwa Mheshimiwa Rais kufanya ziara duniani kutafuta wawekezaji, alikuwa na maana, alikuwa na maono ya kuinua nchi kimnini, kimapato, kiuchumi. Na ndio maana vile vile ukiangalia pia, ukitaka kujua kuna tatizo, yanatengenezwa kimakusudi ili Mheshimiwa Rais aonekane afanye kazi. Twendeni tuangalie bima za afya. Mimi ni mwanachama, mimi na familia yangu ni wanachama wa bima hii NHIF. Bima hizi zilitolewa fedha kwa wasanii, vikundi mbalimbali, melatuli, yani serikali iliamua kuwajali kwa namna hiyo, lakini leo hakuna huduma inayotolewa kwa wasanii, kwa Bongo Movie, makanisani. Hizo zimeshasimamishwa, hazina kazi tena. Hata za watoto hazipo. Nimemsikia Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu akisema kwamba bima za watoto, bima zipo, ziko mashuleni. Mimi mwanangu, watoto wangu wanasoma shule za msingi, sekondari, lakini shule ya msingi jana nimeenda. Baada ya kwenda pale sikupata majibu, lakini leo pia akaenda mama wa mtoto na ile kadi ya bima kujua hiyo bima mwanangu anapataje, maana waziri wa Wizara ya Afya amesema ziko mashuleni.
Kwa mfano shule ya Mbezi, shule ya msingi Mbezi hakuna huduma hiyo. Shule ya msingi Mbezi, shule ya Upendo, wilaya ya Ubungo, hizo bima hazipo. Lakini waziri amezungumza, nimeona vyombo vya habari akisema toto bima zipo, watakata mashuleni, hizo bima hakuna, na wanasema kwamba utaratibu huo haujaanza kutekelezwa. Leo watu wananchi wanapata shida, watoto wao na makundi maalum hawana uwezo wa kujitibu, gharama ni kubwa za matibabu. Swali, je, kwa kusimamishwa kwa bima za afya si moja kumwaminisha mwananchi kwamba ni serikali ya Mheshimiwa Rais inafanya hivyo? Mimi ninachojua, kama kuna mabadiliko ya bima yoyote, inatakiwa kwanza mabadiliko yale yatengenezwe, yaboreshwe kwanza. Yakishaboreshwa tunatangaza maboresho tu. Jamani, kila mwenye bima ya afya alionayo kuna mabadiliko ya bei, mtatumia bima hizo hizo, kuna moja mbili tatu basi. Lakini leo hii kila aliye bima yake ikishasha tu ule muda haifanyi kazi tena, uanze process upya wa kuomba bima. Kama waziri atanibishia, kama mheshimiwa waziri Ummy Mwalimu utanibishia, nenda shule ya msingi Mbezi pale. Shule ya msingi Mbezi hakuna mambo ya bima ya watoto kama ulivyotoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Na maana watoto bima ipo, umesema bei ni ile ile, sio 50,400, hiyo hiyo bei hiyo hiyo, haina mabadiliko, lakini taratibu inaanza shuleni. Shuleni hakuna. Na mimi ni mzazi, labda yawezekana bima hizi zimepelekwa labda kwa mashule ya viongozi, maana Tanzania tuna viongozi na mashule yao ya mkewa zimepelekwa huko, lakini sio shule ambazo serikali inaziongoza ambao watoto wetu wanasoma huko. Inawezekana, ila sina uhakika. Kwa habari bima kwani hazipo, lakini vile vile jambo hili limeendelea mbele. Ninachotaka nizungumze, akainuka mtu mwingine anaitwa Askofu Mwanamapinduzi. Mwanamapinduzi ameniblock juzi na ameniondoa kwenye grupu lake la uchochezi. Askofu Mwanamapinduzi yuko chini ya askofu mwingine, na sijawahi kusikia huyu askofu akiomba msamaha. Ninakumbuka juzi kati wakati wanaenda sijui wapi wapi kule, sijui kwa Wamasai, yule askofu Mwanamapinduzi aliongea shiti sana, na mwisho wa siku akawa anaomba msamaha. Kipo ninayo. Lakini juzi kwenye grupu ameingia akizungumza mambo ya kipumbavu juu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndipo nikamuuliza, wewe Mwanamapinduzi una kiti mama? Juzi kati wakati mmekamatwa na polisi, viongozi wengine kule, wewe ulikimbilia msituni, uko unalalamika msituni, unamwomba Mheshimiwa Rais awasamehe, na Mheshimiwa Rais amewasamehe, serikali polisi imewaachia. Lakini leo kwenye group humu unaongea upumbavu huu, una kiti mama? Akaniambia hawa nao ni chawa wa mama wao, umeelewa, kazi zao hatakuwepo muda. Akaniblock, akanifuta kwenye grupu lake, akaniondoa. Na nimwambie Mheshimiwa Rais, bado kuna kundi la viongozi wa dini ya Kikristo waliopangwa, waliotengenezwa kuanza tena kuchafua wewe na serikali yako. Bahati mbaya sana, baadhi ya viongozi wako uliowateua kusaidia hawako tayari kunisikiliza. Mimi nakaa pembeni, maana kuna season nyingine inakuja ya baadhi ya viongozi wa dini kushambulia serikali na viongozi wake, na viongozi wa dini wanaenda kinyume Na agizo la Mungu kwenye Biblia inayosema kwamba kila mtu na itii mamlaka. Wako maaskofu wanakuja, wako wachungaji wanakuja, wameshatengenezwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Roho Mtakatifu alichoweza kunifunulia, ninaamini baadhi ya viongozi wako uliowaamini ukawateua wanatengeneza mambo yote haya, wanayatengeneza ili ushambuliwe wewe. Na wengi wamejikita kwenye uchaguzi 2025, na wengi wamejikita kuwaaminisha wanachama wa nini, kuna ile chama chao cha wasemaje juu ile, wasemaje ile ule uongozi wa chama cha wa juu sana unaitwaje nini? NEC. Wanaendelea kuwaaminisha hata wanachama wa NEC, ndani ya NEC uonekane Mheshimiwa Rais kwamba hufai na hufanyi kazi. Lakini Watanzania wengi tunaona kazi ambayo wanazifanya, lakini watendaji wako wanalazimisha ueleweke hivyo ili ugumu uanzie ndani ya nini? Ndani ya chama. Utasikia hawa wanasema sina imani na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sina imani, sina imani. Na wengine wataanza kujiondoa kwenye uongozi uliowapa. Ninazungumza mimi ni Nabii Mikaya na ni mchungaji wa taifa na ni mchungaji wa ufufuo. Haya Mheshimiwa Rais yapo. Moja mimi nilishangaa sana kabla hizi kashfa za kushambulia Mheshimiwa Rais hazijaendelea, hazijatokeza kivile, niliwaeleza viongozi wa Chama cha Mapinduzi wengi, niliwaeleza, walinikimbia. Mawaziri wakiona simu yangu wanakata. Nimpongeze tu kiongozi mmoja ambaye alinisikiliza, lakini naye hana nguvu hiyo, bado juu kuna viongozi wake wengine. Utasikia mtandaoni mawaziri, tuko na Mheshimiwa Rais, yeyote ambaye atamsema vibaya, yaani mara mia ni muamini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mara mia ni muamini mkuu wa mkoa nani wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila akisema kitu naweza nikamwamini kuliko kuamini baadhi ya mawaziri, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Baadhi siwezi kuamini kwa sababu niliwafata, na ndio maana napata ujasiri kuliomba jeshi la polisi waachane na Mbarikiwa Mwakipesile, waachane na wapinzani kuwakamata kamata, kwa sababu huu ni mpango uliotengenezwa na baadhi ya viongozi waliomo ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ukiangalia wizara za Tanzania zinazofanya kazi kwa 100% ambazo zinaunga jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, utaikuta wizara ya maji linalopambana. Samani Amina, wizara ya maji inafanya vizuri, wizara ya kilimo inafanya vizuri, inapambana, hausikii ujinga ujinga mwingi huko. Wizara ya afya kwa upande wa kuboresha vituo vya afya, hapo pia Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu nikupongeze hapo pia nakupongeza. Wizara ya afya inafanya vizuri, wizara ya michezo inafanya vizuri, lakini vile vile wizara inayoongozwa na mama nani huyu, waziri nani Gwajima, anaitwa nani huyu, wizara gani ile? Wizara ya jinsia na watoto. Tena huyu ukiniambia nipa asilimia ngapi, nampa 1000.
Akiona kero tu kwenye mitandao ya kijamii ukimmention anajibu. Anajibu. Lakini wizara ya michezo simaanishi upande wa utamaduni. Hivi si zimeganywa? Hii ya sanaa hii hamna, inafanya vibaya sana. Hii ya sanaa sitaipongeza. Hii ya sanaa haipo, bado imelala sana. Hii ya sanaa bado imelala. Hii sitaipongeza hata usingizini. Ziko wizara ambazo hazifanyi kazi, ambazo ni kweli utendaji wao ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara ya Utalii hii nayo si ni utalii, naweza nisipongeze, maana juzi kati nimeona clip, si ni Marekani, si nchi gani kule, Simba amekamatwa airport na ametoka Tanzania na amechunwa, nimeona kwenye mtandao. Hebu fikiria, ngozi ya simba aliyekaswa amekaushwa, si ni Canada ile, imeonekana airport imekamatiwa. Ina maana sisi hatuna ulinzi, hatuna wizara. Imefikaje? Imesafirije? Kwa vibali gani? Naomba niseme tena, mimi naitwa mchungaji wa taifa, na leo tarehe 19 ya mwezi wa 9 2023 ninalihutubia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mchungaji wa taifa na kama nabii wa Bwana, na ni mchungaji ufufuo wa kufufua kila kilichokufa. Leo hii kuna mambo mengi nchi yetu ilikuwa mbali, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amepambana. Juzi kati nikaona andiko la diwani moja Morogoro ameamua kuandika barua kuacha kazi, diwani wa Chama cha Mapinduzi. Niliona na nikaposti. Alisema kwamba hasikilizwi kama diwani anayewasilisha wananchi wake wakataka asikilizwi. Nilimunga mkono nikaposti, nikasema umeamua vyema. Nikasema ni kweli, sababu hata mimi kama wale mawaziri walinikataa, spika wa bunge mwenyewe alikaa mbali na baba nilimwambia spika wa bunge akatae. Spika wa bunge nilimwambia, nikamtumia message na nilimwambia pia kupitia katibu wake. Walinikataa, wakaninawa, wakasimama wao kujibishana na watu ambao wanaochafua viongozi wa serikali. Wanapashana, kiko wapi sasa? Mwisho wa siku mmewapa kiki ya kuonekana kwamba wamewashinda hoja. Na jambo la bandari, kiongozi wote wa Chama cha Mapinduzi hakupata kusimama kujibu. Kwa sababu nini? Ndani yake kulikuwemo na viongozi wa dini. Ndio maana wapinzani wakaamua kutembea na viongozi wa dini, wakaamua kuwatafuta viongozi wa dini, kuwatengeneza na kuwafadhili na kuwatuma. Na alivyosimama tuliona. Ndio maana kuna shehe mmoja anipigia simu, si ni imamu yule, mchungaji Mashimo, mbona uongei? Nikasema naongea nini? Naongea nini? Kama viongozi wenyewe wale nimewafuata na waeleza kabla mambo hajatokea, leo watanielewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na ikikupendeza ukaona ninastahili kusimama mbele ya uso wako, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ikikupendeza ukaona kwamba ninastahili mimi kusimama mbele ya uso wako nikasema na mambo machache, nitashukuru sana. Kama Utaona inakupendeza moyoni mwako, mimi mchungaji wa taifa nisimame mbele ya uso wako, hata tu nikusalimie, nitashukuru sana, kwa sababu pia na jambo la kusema. Yaani Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ikikupendeza ukaona ninastahili kusimama mbele ya uso wako, mimi mchungaji wa taifa, pamoja na kwamba yawezekana wasaidizi wako wanakuambia mimi nimechanganyikiwa, labda ni taila, natafuta kiki, mimi ni mjinga, mimi ni mshamba, ukaona wewe nafsini mwako wewe kama mtawala kwamba wewe ni rais wa watu wote, hata mchungaji Mashimo, Nabii Mikaya, mchungaji wa taifa, ana kila sifa za kusimama mbele yangu. Mheshimiwa Rais, naomba mwaliko nikuone ofisini kwako, tafurahi sana. Lakini mambo mengine ya unabii ambayo Mungu amenipa sitazungumza hapa, mengine ni ya kwako special. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba tena usiwaamini kwa 100% wasaidizi wako. Baadhi yao si watu wazuri. Baadhi ya wasaidizi wako si watu wazuri. Na ndio maana haya yote ni maono. Mungu amenionyesha haya. Haya maono ni ya kweli, ni kweli tu. Na mimi niwaambie Watanzania, Watanzania tusimame na msimamo mmoja. Simameni na msimamo mmoja wa kuijua thamani ya amani ya nchi yenu na kuijua faida ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa vyama vya upinzani wote washaka ni block wote. Hakuna kiongozi hata mmoja wa chama cha upinzani ambaye ni block. Hakuna hata mmoja. Hebu fikiria kama viongozi wa upinzani wote wanani block kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp, Facebook. Yaani viongozi wa upinzani wani block, na nyinyi viongozi wa serikali na nyinyi mnani block. Hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi hamtaki hata kuniona. Mkae mjifikirie vizuri, akili zenu zifanye kazi vizuri, ili muone thamani ya mchungaji wa taifa. Mimi ni nabii, Mungu amenituma, na mimi ndiye nabii wa mambo haya. Mimi ni mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa taifa. Ndio maana hata vikao vya viongozi wa serikali, vikao vya viongozi wa serikali, utaona mchungaji anapata nafasi ya kuzungumza. Napigwa pini. Yaani pini. Nani Baraka, njoo utolee mfano hapa. Baraka. Nani aje mtu mmoja amtolee mfano hapa? Aje mmoja hapa mtolee mfano. Nani aje mmoja hapo? Mwana habari moja njoo tutolee mfano hapa. Hebu njoo. Yaani iko hivi. Sasa huyu sasa ndo mchungaji Mashimo. Ana jambo anataka kuzungumza mbele ya viongozi wa serikali na amefuata utaratibu wa kuomba. Kinachofanyika, napigwa roba ya namna hii ya hivi na kung'utwa roba, usiongee. Sasa Mashimo akiongea taharibu hivi hivi. Si mlishuhudia kwa mkuu wa mkoa siku ile tukiongea na viongozi wa dini pale, kama mnakumbuka, nilipigwa pini ya kutosha tena na protocol kwa mkuu wa mkoa. Nimepigwa pini songe mbele ya Mheshimiwa Chalamila. Mkuu wa mkoa sinisikie naongea nini? Pini. Twendeni tena issue ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na pamoja na taasisi ya nini ile ya maliziano. Na penyewe nimepeleka maombi siku tatu kabla ya kuongea na mheshimiwa, kuongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nikapigwa roba namna hii mpaka waziri mkuu akaondoka, wawakilishi akaondoka. Walivyoondoka viongozi yote, ndo nakata niongee na mimi nikaondoka. Napigwa peni, napigwa mapeni, wananipiga mapeni, napigwa roba. Sasa kama viongozi tu hawa wanaona Mashimo akiongea taaribu. Lakini nimpongeze sana mkuu wa mkoa Chalamila, naamini kwa siku moja ataamka tu usingizini apige simu, Mashimo njoo ofisini kwangu mara moja, hebu ongea ulionayo hapo. Kitu kingine ambacho kinatengenezwa ili aonekane Mheshimiwa Rais hafanyi kazi, aonekane kwamba hata serikali yake haijali wananchi, ni serikali za wilaya na halmashauri zake. Ndio maana hata siku hizi mikutano, wakifanya mikutano viongozi wa serikali, labda wakuu wa wilaya, wanachofanya wanaalikwa viongozi na wanachama Chama cha Mapinduzi wa matawi kuanzia mtaa mpaka kata mpaka wilaya. Hao ndio wanafanyaje? Wanakusanyika pale. Sikiza watangazi. Zamani walikuwa wanatangaza, jamani, kuna mkutano, mheshimiwa mkuu wa wilaya atazungumza na wananchi wake sehemu fulani, wananchi wote mtokeze. Lakini leo mbunge kama ataongea na wananchi wake kata fulani wanatangaza, lakini leo ni message tu za simu kwa matawi ya Chama cha Mapinduzi. Wanafanya vile ili kufichwa mkuu wa wilaya labda asisikie kinachoendelea. Makatibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, kuna vitu wanafichwa, na ndio maana akitangaza mikutano ya wananchi ili wakahakiki, ili wakajue kinachoendelea kule. Wanaotokeza kule baadhi, wengi wao ni wanachama Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya mtaa, kata mpaka wilaya, ndio wanaoonekana. Hakuna matangazo leo yanayotangazwa, hawafanyi pia hii. Wanaweza wakafanya hivi, labda mkuu wa wilaya ana mkutano, labda mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana mkutano sehemu fulani, labda ana mkutano viwanja vya Magomeni, au ana mkutano labda viwanja labda vya Mwenge. Kinachotokea siku ile ile wanapokwenda kwenye mkutano kule, inapita gari kama radi kwa mkuu wa wilaya leo, yani pale pale siku ile ile wanapita fya. Wakati ziara ya mkuu wa mkoa, ya mkuu wa wilaya, ya viongozi inaandaliwa, achana na ya kushtukiza inaandaliwa ili mkuu wa wilaya aongee na wananchi wake. Kwa kinachotokea leo hii, wanatafuta wale wanachama kwa njia ya message hii. Kuna jambo linaendelea. Niwaombe wakuu wa wilaya wote, niwaombe wakuu wa mikoa wote, niwaombe makatibu wa Chama cha Mapinduzi wote, wenyeviti wote, mnapofanya ziara hakikishieni mnatuma watu wenu na nyinyi, umeelewa, wafanye pia hii ili mjue madudu wanaofanywa na baadhi ya viongozi ambao ni watendaji kwenye wilaya zenu, ili mjue. Fanyeni hivyo. Sema tu hamtaki kunisikiliza. Siku mkipata ufahamu kunisikiliza na mkajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya, mchungaji wa ufufuo, I say mtakuwa mbali sana, mtakuwa mbali sana. Kwa kuyasema haya, naomba nipongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kazi zake zinaonekana na zinajulikana. Mheshimiwa Rais, kwa nini nikasema kwamba polisi waachane na watu hao ambao wanaitwa kwamba wanakashifu serikali Na viongozi wanaofanya kufadhili haya mambo wanadhani ya kwamba wanamwalia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais 2025 atapita kama vile amesimama. Wenye shida ni wabunge. Nyinyi ambao mnataka ubunge, kwanza mimi naamini kwa maono nilionayo, wabunge wengi mlio Chama cha Mapinduzi, mlio madarakani, 2025 hamrudi. Hamrudi kabisa. 99% hamrudi. Mimi nimekaa pale, hamrudi kabisa. Mkumbuke mimi ndiye niliwapa ufunuo wa kwamba awamu hii wabunge kwa 100.0% wataingia wa Chama cha Mapinduzi. 2017 tarehe 25 toa unabii. Ingia YouTube hapo muandike uone. Na niliwataja wabunge wote ambao hawatarudi. Wa upinzani wote nikutaja kwa majina yao ambao hawatarudi. Wako kwenye mtandao, muangalie unabii. Nilizungumza hawatarudi. Mungu sio shangazi yenu. Mungu sio mjomba wetu. Mungu ni Mungu wa haki. Mmekuwa viburi sana. Mnadharau watumishi wa Mungu sana. Mmekaa mmestarehe. Mnaona mchungaji Mashimo anaropoka tu ovyo ovyo. Mchungaji roporopo. Mchungaji wa kiki. Mimi sina kiki. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Natoa unabii unatimia. Sijawahi kufeli hata siku moja. Mungu ameuthibitisha unabii wangu. Ninazungumza tena. Kama hamtobadilika, nyinyi wabunge mlioko bungeni, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, baadhi yenu msipobadilika na mkuyaishi maono ya Mheshimiwa Rais na kuyafata maagizo yake ya kutekeleza aliyowatuma, mkirudi kwenye ubunge, mimi ni mwenda wazimu. Mimi sio mtumishi wa Mungu. Rais hamtamchafua. Hamtamchafua. Na najua wengi, najua Mungu hajanificha. Mungu hajanificha. Baadhi ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni wateule wa Mheshimiwa Rais wanamsaliti Mheshimiwa Rais kwa kufadhili hawa wote wanaomtukana Mheshimiwa, wanaotukana serikali na ukutotendea Mheshimiwa Rais. Kusema nimesema msifanye chochote, hamnifanyi chochote. Hamnifanyi chochote. Mimi ni mchungaji wa taifa na Mungu wangu ni mwaminifu. Badilikeni. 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 Maono ya Mheshimiwa Rais mnafanyia kazi. Sikilizeni wananchi. Nampongeza mkuu wa wilaya ya Ubungo. Nampongeza. Siku moja nimeshuhudia anafanya mkutano maeneo ya Saranga kule akisikiliza kero za wananchi. Jamani, kwa kusema haya, Mungu awabariki na Mungu awainue. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ikikupendeza ukaona nikapata kibali ndani ya moyo wako ya kuniona mimi nije mbele, nikusimama mbele ya uso wako, naomba nafasi hiyo na Mungu akubariki sana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru.